Azama, yani zile video zangu ambazo walipendaga sana.
Style sana.
Oh.
Sasa tunataka utufanyie ka short video ambako mtu akisema kumbe ni huyu jamaa.
Akumbe fulani huyo. Okay. So okay. Tasubiri niongee na mjomba wangu. Halo Petro. Moko byoko mbinguni. Baba tulikuwa nasema hivi jua hii siku jua iko mingi kweli. Kweli watu wote Isanamu TV wanasema jua iko mingi umpunguze. Atui malaika gani mulitafasi ya jua. Sawa, sawa. Utamsalimia Yohana. Sasa tulikuwa na ubishi na ndugu zangu wamoja hivi.
Uhali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamutv. Mimi naitwa Idrisa Toure Mazumutima. Talk Time ni kipindi ambacho kinakujuza, kinakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii za kileo. Na Talk Time ya leo niko pamoja na Michael Ndasima Budwaka ambaye anajulikana kama The King Budwaka. Karibu sana The King Budwaka.
Asante ndugu yangu.
Unasemaje?
Salama kabisa.
Ili kupata video zetu ni virahisi sana, unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa Facebook, Twitter pamoja na Instagram ukiandika Isanamumedia. Bila kusahau YouTube channel yetu ni Ianamutv, una subscribe ili kuweza kupata video zetu kwa urahisi sana kabisa. Talk Time ya leo ni mada kama kawaida, tunaweka mada mezani alafu tunaichambua kwa kina zaidi. Na mada ya leo ni jinsi gani ya kupata pesa kwa kutumia kipaji chako. Na tuko na mtu ambaye maalum kabisa, ambaye anajulikana kabisa kama na kipaji cha kuchekesha. Na yeye si mwingine The King Budwaka, atatuambia zaidi. Watu wengi wanafahamu ya kwamba ukiwa na kipaji lazima utapata vitu kiurahisi sana pasina kuhangaika sana. Na leo tuko na Budwaka mjengoni. Karibu sana Budwaka.
Asante ndugu yangu.
Nasemaje?
Fresh.
Okay, kabla kwanza ya kuingia ndani ya mada, Budwaka, ningependelea kufahamu nini maana ya kipaji upande wako wewe.
Upande wangu kipaji ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia. Kipaji hauwezi kilogota njiani wala aje. Kipaji ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alirizia kukutia ndani mwako. So kipaji iko tofauti na tabia. Unaweza kuwa na kipaji. Kipaji chako maana Mungu alikupatia, oh, mtu ana kipaji hiki. Kwa sababu kwa mfano wewe Idrisa ni mtangazaji mzuri. Mimi nikisema nianze tangaza ndashindwa kwa sababu sio kipaji changu. So mimi kipaji changu ni kuchekesha. Na mtu hawezi kuwa kipaji mwana mwenzake. Tunaweza kuwa sisi wote tunachekesha lakini tunapishana. So ndio kitu kipaji. Kipaji ni kitu ambacho Mungu mwenyewe kapatia mwanadamu.
Vizuri sana. Na hivi unajuaje kama una kipaji? Kama vile kuna mtu anatutazama, pengine ana kipaji lakini hajitambui kama anacho. Unajuaje ni vitu gani ambavyo vinajionyesha vyenyewe kama una kipaji?
Mimi nazoea kutoa mfano kwangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe sikuwa najua kama nina kipaji cha kuchekesha, lakini kufuatana na jinsi niliishi na watu, hata wakati nilikuwa niko nasoma, so watu walikuwa wananiambia bro, wewe mambo ambayo unasema unachekesha sana. Mimi nikiingia tafasi wakinialika, nikiongea tu watu wanacheka. So nikakaa chini nikasema kwa sababu gani watu wakiniambia hivi, oh, huyu jamaa anachekesha ni comedian. Nikakaa chini nikasema ngoja nipime kwanza. Lakini wakati mimi niliingia nikafanya video kama mbili hivi, nikaona watu wanapokea vizuri. So nikasema niki nina kipaji hapo. Kwa sababu ukiona unafanya kitu kisha watu wanakifurahia, pale ujue una kipaji. Yeah.
Yaani watu wakipenda vitu ambavyo unavifanya, yani ni kabisa una.
Ni kipaji kwa sababu mtu ambaye una kipaji haubahatishi. Unafanya kitu na kinaendana na kipaji chako. Yeah, kuna kubahatisha kitu unaweza fanya sasa, oh, huyu mtu mbona ya kwanza amefanya vizuri, mbona anafanya hii ya pili inakuwa tofauti, pale unabahatisha. Lakini mtu akipaji akifanya kitu, watu wanakuambia no, huyu mtu ana kipaji kabisa.
Okay, tunaingia sasa ndani ya mada. Jinsi gani au jinsi ya kupata pesa kwa kutumia kipaji chako?
Swali nzuri sana.
Kwa sababu tunafahamu Budwaka anatoka Uvira, watu kama wafahamu. Huyu jamaa ni Mkongo lakini alikuja hapa kimasomo. Inasemekana ni habari za chini ya kapeti kwa sababu nilifanya uchunguzi vile vile kukualika hapa. Inasemekana kuwa Budwaka ni msanii ambaye sanaa yake ndio inamlisha hapa Burundi. Si kama walikosea au ni kweli?
Lakini hayo mambo singeyaongelea sana kufuatana na jamaa yangu, lakini inabidi niseme ili tueleze watu ukweli, kwa sababu ukweli hauwezi kuficha kila siku.
Hatutaongelea mambo hayo.
Mimi hapa Burundi kwanza, sanaa inaniweka sana, mambo ya comedy ya inaniweka, na ile yote ni kupitia kipaji changu.
So turudie hapo, uliniuliza swali, unaweza pataje pesa kupitia kipaji chako?
Yaani njia, kwa sababu kuna watu ambao wana vipaji mtaani.
Lakini hujui uta
Sasa watapataje pesa? Watajiajiri vipi ili waweze kupata pesa na wao?
Okay. Unajua Bwana Idrisa, kipaji ya mtu, so mwenye akuheshimu ndo anapenda kutumikisha kwa bure. Lakini mtu ambaye anakuheshimu anajua kipaji ni nini na anajua kazi mtu anafanya ni kitu ambacho kinampatia pesa. So pale unakuta kipaji kinakupatia hela nyingi sana, mafanikio mengi. So twende kwanza mimi mwenyewe, mimi si nazoea kutoa mfano kwa mimi mwenyewe. Wakati mimi naingia hapa Burundi na nilifanya kazi nikatumika comedy. Ilikuwa comedy ambayo niliita Alo Petro. Asoko ni mambo ya jua, ile video yangu ilitrend sana. Nikapata bahati watu wengi wakanijua kupitia ile video. So wakati nikajulikana kwa fama video watu wakawa wananifuata. So bro, tusaidie tutumike kwa video, mimi natumika. Hawatanipatia kitu. Natumika video ya mavideo ya anniversaire, natumika vile watu watanipatia kitu. So kuna kufika wakati mmoja nikakutana na mtu mmoja anaenda mtumikia video, akanambia so wewe hivi video unafanya? Mimi naambia mimi nafaa kwa video ili nijulikane, watu wanijue. Akanambia no, usicheze kipaji. Wewe una kipaji na kwa sasa una jina. Na hii kipaji yako ndio unapaswa kuweka. Mungu akukutilia kipaji ili ufaidishe watu wengine. Alikutilia kipaji ili na wewe usaidie familia yako kesho. So nikakaa chini nikawaza, so mtu anasema kweli. Nikajaribu kuposti matangazo kwenye status yangu ya WhatsApp, nikasema no, mimi natumika video ya anniversary mu bei fulani bei fulani. So nikaona watu wengi kule wanakuja. Watu wanaanza, oh bro, na mimi nisaidie ile nina hii, oh mimi natumika video. So vile pole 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 video kabisa comedy inanilipa. Yeah. Sio mambo ya mtandao nini, watu kwanza kutumikia watu video napata ile riziki yangu. Yeah.
Sasa tuwasaidie watu. Bado hujajibu swali langu vizuri. Ni jinsi gani mtu anaweza kutumia kipaji chake ili kupata pesa?
Yeah.
Yaweza kuwa ni kuchekesha, kuchora, yaweza kuwa ni yani kiurahisi afanye nini?
Kiurahisi kwanza, unajua kama ili watu wajue kama una kipaji inabidi wewe mwenyewe kwanza ujitoe. Wewe mwenyewe uoneshe watu kama mimi nina kipaji hiki. So na kupitia ile kujionesha wewe ndio kutatokea watu ambao watapenda wafanyie kitu kufuatana na kipaji chako. Tunaenda hata wewe hapo Idrisa, huko mtangazaji. Mimi nina kampuni yangu. Na hiyo kampuni inabidi ni pane matangazo kwenye media ili waipitishe. Inabidi nikutafute wewe ili unipitishe. Siwezi tafuta mchungaji aende kupitisha matangazo ya kampuni yangu. So inabidi nitafute Idrisa hii apitishe hiyo matangazo. So na wewe ile kipaji ambayo uko nacho wewe ndio natuma wewe na kuletea matangazo ili utangaze na mimi nitakulipa. Inabidi kwanza wewe mwenyewe ile kipaji yako ile unafanya ni kazi ambayo wanakuletea utumike, so inaendana na kipaji chako, ndio inatokea unakula pesa kupitia na kipaji chako. Mimi huwezi nibeba niende cheza mpira. So ndakuwa nakudanganya kabisa. Unilipe sema oh ndugu yangu ndio cha nakwambia ile sio kipaji changu. Bebea wajue wacheze ile mpira wakule hela zao. Mimi nilete comedy nifanye kazi yangu. So ile kipaji yangu ndio inatuma mimi napata hela. So
Kuna watu ambao wana kipaji lakini hawapati pesa. Sasa wasaidie wakitumie vipi hicho kipaji ili wapate pesa? Wakitumie vipi?
ukiona mtu ana kipaji ila apate pesa kwenye kipaji yake hayajitambua. Ya, hayajitambua.
Yaani kwanza ulisema kujitambua.
So unaona ukijitambua, unaona mtu ambaye hajitambua anaona kama anafanya kitu cha bure. Lakini ukijitambua unajua kama mimi ni hela. Mimi ni pesa hapa kwenye niko nasimama ni pesa hizi ziko na mimi hapa. Sababu Mungu hawezi kukupatia njia nyingi ya kutafuta pesa. Wewe mwenyewe kwanza ni hela, kwa sababu ukitambua mimi nafanya hii kitu na utapata pesa tu. Yeah.
Okay. Watu ambao wana kipaji lakini hawapati pesa, kwanza wajitambue.
Ujitambue kwa sababu unaweza kuwa una kipaji kweli, lakini mwenyewe hujitambua kama una kipaji.
Lakini kuna wengine ambao wanajitambua lakini bado tena hawapati pesa. Inatokana na nini?
Hiyo inatokana sasa na kazi yako ambayo unafanya. Ndugu yangu, unaweza kuwa unasema mimi najulikana, ninaweza, lakini watu ndio wanakuwa nasema huyu mtu anaweza, huyu mtu hawezi. Unaweza toa video hata 10, wewe ni msanii unatoa video 10, lakini unatoka mmoja anatoka Birimani, anakuja tu limoja anatoa video moja, anapendwa. Wewe mtu hawezi sema kama mimi naweza, watu wenyewe ndio wanajua huyu mtu anaweza. Ndio unakuta mtu anakuambia nina kipaji lakini hakuli pesa no. Kipaji lazima kikulipe kwa sababu ile kipaji uko nacho ndio inaleta pesa.
Wale ambao wanasema muda wangu haujafika.
Kweli ile sisi wote tunasemaka vile no, muda wangu haujafika, Mungu ndio ayapenda no. Mungu anapenda ufanye kitu, wewe ndio wa kujituma. Unaona?
Okay, Budwaka, kuna swali ambalo nataka kuuliza. Inaonekana ya kwamba ukiwa na kipaji unaweza kuishi hata sehemu zote duniani, kwa sababu tunakuona mfano ulio hai ni wewe. Umetoka Burundi, umetoka Kongo, unaingia Burundi, lakini Kongo ulikuwa hujavuma kama hapa Burundi.
Kongo ni ya vile tu unapita mtaani, comedian, unatoa video, unaanza wewe ndio unaanza kuonyesha watu, oh, nimetoa video yangu nini. Ni tofauti na gesi niko Burundi.
Okay, sasa kwa wale ambao wanahisi wakiwa nchi geni hawezi kutoboa, unawaambia nini?
Ndio tunarudia pale
Yaani hapa tuko katika mambo ya kushauria vijana. Nataka uwashauri, yani waonyeshe mwanga. Sababu hichi kipindi Talk Time ni kipindi ambacho kinawajuza watu, kinawafunza mambo ambayo yanapaswa kuwa katika jamii. Sasa wewe nataka utuambie, kwa sababu wewe tayari uko mfano ulio hai, watu wanafahamu kazi zako. Tuambie sasa, ulikutana vipi? Yaani kutokana na jinsi nilivyokuuliza mwanzo.
Unajua nini bwana Idrisa? Unajua ukienda fasi huko mgeni, usiingie ile fasi ujifanye mjuaji sana, unapenda uanze fuatilia watu kisi wanaishi na uende vile. Ikala chini uwaze nini wenzangu wanafanya na mimi ndafanya aje ili na mimi niingie. So unakuwa nikaingia hapa Burundi. Watu wengi wanacheza comedy za Kirundi sana, wanaongea Kirundi na mfumo ambao mimi niliingia nao sio sawa sawa na wenzangu. Ndio maana mimi niliiti. Ndio maana watu walipokea kazi zangu kwa haraka kwa sababu nikuja na mfumo wangu wa tofauti na wengine. So unakuta msanii unatoka Kongo, unaingia Burundi. So unaanza waza, mimi naingia Burundi hivi ndatoboa kweli? Wewe unaenda tunga nyimbo ya Kirundi. So itakuwa nguvu kutoka. Fanya kitu kia utofauti na wenzako, unakuta kwenye mwingine wao na ujishushe. Ndio kitu ya kwanza ili uvume kwenye mwingine wa watu, jishushe. Usikuje kwenye mwingine wa watu waanze kufanya wewe unajua sana. So ile inatumaka watu wengi unakuta uliingia fasi, unajikuta ulitoka na jina kwenu, unaingia fasi nyingine unashuka. Au kujielewa ulikuwa mnini.
Kupitia kazi yoyote duniani kuna changamoto watu wanakutana nazo. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilikukuta hadi kusema yani nataka niachane na vitu vya comedian, alafu utufunze ni jinsi gani ulipambana ili kutoka katika hiyo situation?
Kitu ya kwanza kilitaka nivunja moyo mimi niachane na comedy wakati nilifika Burundi. Sio tu Burundi, wakati kwa ningali Kongo, nilikuwa na haja watu wanisaidie ili niwe juu na mimi. Kwa sababu ukiangalia vizuri wasanii wengi ambao wanavuma, wanaiti, wanajulikana, wana magari, wako vizuri, ni watu ambao wako na watu ambao wanawasaidia kwenye kazi yao. Sasa mimi nilikuwa niko nakosa mtu wa kunisaidia ili tuendelee, kwa sababu mbele upate mafanikio inabidi na upoteze. Kwenye kazi kuna kupoteza na kupata. Unaweza tia kweli pesa chini na unapoteza, lakini unaweza tia pesa na unarudisha tena zile pesa zako. Sasa mimi nilikuwa kosa yule mtu wa kunisaidia. Ile ni kitu ambacho kilinivunja kwanza nguvu. Nikasema mimi natacha comedy hapo wakati niko Kongo. Wakati niingia Burundi nikasema mimi nikienda tu tofauti na hapa kwetu ni lazima nivume. Nilikuwa na ile imani. Lakini wakati nilifika Burundi najitahidi nionane na wenzangu ambao wanafaa comedy, ilishindikana sana. Ya, wengi walinidharau, napenda nikuongelesha, unanikwepa na kutafuta, unanienda hivi, so ikanivunja nguvu sana. So nikaikaa chini natafuta sana na kunisaidia. Watu wengi wakaniambia hapa kuna wasanii wengi wanatoka Kongo wanaimba, wanafanya makazi kama yako, lakini hawana watu wa kuwasaidia. So ile kitu kilinivunja nguvu, na nikakia jikuta niko kwenye mwingine wa watu, kitu ambacho nikakaa chini kawaza. Wanakwambia ukivunjika moyo, yani haukuwa na bidii ya kitu ambacho ulikuwa unafanya. Nikapambana zaidi. Na ile kupambana yangu nilipambana na sikuwa napambana nishindane na mtu. Nilikuwa pambana nifikishe kazi yangu mbele. Ndio ilinisaidia angalau na mimi nikajulikana kwenye mwingine wa Burundi.
Asante sana Budwaka. Swali la mwisho, ni tofauti gani ipo kati ya kufanya kazi kupitia kipaji chako ili upate pesa na kufanya kazi ambayo uliajiriwa, yaani umepewa na bosi wako, ambayo ile kazi ya umesomea lakini si kipaji chako? Unahisi kuna utofauti upo kati ya hizo kazi?
Ya, kuna utofauti sana. Tena ukiangalia mtu ambaye ana kipaji hapati kazi haraka. Ya, ukiangalia ile kweli, ukiangalia vizuri, mtu mwenye kipaji hapati kazi haraka. Ndio maana unakuta watu wengi unakuta ulisomea kitu, unaenda pata kazi, unaingia pale mwenyewe uko au kijui. Unaweza kuwa wakikupatia kio, ndio vile hapa Idrisa wewe ni mtangazaji lakini hujui mambo ya kamera.
Wakwambia uende tengeneza kamera, itabidi utafute mtu ambaye anajua mambo ya kamera ili akitengeneza. Lakini wewe walikupatia kazi wanakuambia utasimamia mambo ya kamera, utakuwa mtangazaji. Wewe unakuwa nafasi yote, lakini yule mtu ambaye ana kipaji akupata ile bahati ya kuja kutumika. So na mtu ambaye ana kipaji unaweza kutumika kitu, una kipaji chako wewe. So gisi utatumika ile kazi na mtu ambaye alipewa kazi yenye azoei, mtapishana tu. Licha kuwa wewe una masomo, licha kuwa nini, lakini kama mtu ana kipaji, hiyo wewe mwenyewe unakaa unasema huyu mtu kule ana kipaji kitu, hata kama kusomea, basi huyu mtu ana kipaji. Oh, sijui kama swali lako nimejibu wala nime
Unaelekea kidogo, sijarizika. Ongeza ya mwisho.
Okay, ungerudia tena kidogo ili nikuelewe vizuri tena.
Budwaka anafanya comedy.
Yeah.
Zinamlipa.
Yeah.
Kuna mimi sasa boss, nakupenda, nakupa kazi nyingine kutokana na comedy.
Sawa.
Nakupa nyingine kazi na kuajiri katika kampuni yangu mimi, na kuweka pale. Sasa hapo wewe kimuonekano wako.
Okay, nimekuelewa. Nimekuelewa. Nakumbusha ndugu yangu mwana anaitwa Doris Kayembe. Doris Kayembe ni director mkubwa sana Kongo, anashuti mavideo kubwa sana. So na ana mkubwa wake anaitwa Adonix. Huyo Doris Kayembe wakati anaanza alikuwa hajapata mtu ambaye atamsaidia kuinua kipaji chake. Sasa akapata kazi wakamuita fasi, akaenda kule kwenye kazi akajikuta kazi ambayo walimpatia ni kuimprimer mapapier, anaenda kuimprimer ma t-shirt. Sasa akanitoa wakati mmoja akaniambia, ndugu yangu, mimi hapa niko kweli napata pesa, lakini sio ndio kipaji changu hiki. Sio ndio kitu kimi napenda. Mimi napenda nifanye nikuwe director mkubwa, nitengeneze mavideo za watu wakubwa. Sasa ikaendelea vile, ikajikuta Doris akaamua kukorogana na watu ambao walikuwa tumika nao ili aende kwenye kipaji chake na mtuma, akahangaika sana ili kuyapata mtu ambaye alimsaidia sasa kumbeba kwenye kipaji. So unaona unaweza kuwa unatumikaga kitu au kipendi, sio kipaji chako. Wewe mwenyewe unatumikaga au riziki. Unaweza kuwa unapataka huku, tuseme kwa mfano unapata milioni 1 huko, unaona kwenye hii kazi ya kutangaza, lakini wewe kazi yako ni kuwa mbunge. So huko hapa lakini unapata ile milioni 1. Unaenda kuwa mbunge kule unapata tuseme 30 kama sikosei vile. So ile wewe unapenda tu ile mimi nasema naenda tu kwenye kipaji changu, iwe ndogo iwe kubwa, niende tu kule.
Yaani wewe unaweza kupambania katika kipaji chako.
Ndugu yangu mimi hata sasa ukiniita ukuja hapa ndio vile tunakuita uwe CEO wa Isanamu TV. Ndaitika kwa sababu ni pesa. Lakini ndakuwa nikaa chini na waza sio kipaji changu hiki. Nakula pesa lakini naiba. Kuna watu wenye hii kazi. Mimi kazi yangu ni comedy. Naacha niende kwenye so matunda ambayo utapata kwenye kazi yako, kwenye kipaji chako wewe, na matunda ambayo utapata kwenye kazi ambayo walikukutia tu tumike, hayuko sawa.
Asante sana Budwaka kwa kuweza kuja.
Yeah. Na mimi nashukuru
Moja kati ya mambo ambayo Budwaka aliongelea ni kuhusiana na kujitambua. Ukitaka kipaji chako kikupe pesa zaidi, inakubidi kwanza ujitambue. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo na mimi nimefanya utafiti nikagundua kwamba ili kwanza uanze kipaji chako kikupe pesa zaidi, inakubidi kwanza ujijenge. Kujijenga mwenyewe. Wanajijenga aje sasa? Kujijenga ni vile ambavyo unasota, unapitia magumu, unakatishwa tamaa, pambana tu, pambana, ipo siku mambo mazuri yatakuja. Yaani ukijenga status yako au muonekano wako, ili mtu akuje kuubomoa inakuwa ngumu zaidi sana.
sana.
Na cha tatu ni kujiamini. Kujiamini yani believe in yourself, ujiamini mwenyewe na ujipe thamani.
Yeah.
Kujiamini ni vipi? Pale ambapo japokuwa Budwaka kuna mtu ambaye anakushinda ukomedian kuchekesha, lakini wewe mwenyewe unasema mimi niko tofauti, mimi najiamini. Unaona? Kama una kipaji lazima kwanza ujiamini na ujipe thamani. Ukijipa thamani, ule mtu ambaye anakutafutia ili mfanye naye kazi, na yeye tayari kuna baadhi ya pesa ambazo atasema zinaendana na huyu, kwa sababu huyu mtu kwanza anajiamini. Na cha mwisho ni kujiuza mwenyewe. Kujiuza ni vipi? Ni vile ambavyo unaishi na watu, social media zako zikoje. Unaona, kuna mtu ambaye anaweza kuposti pumba tu kwenye mitandao ya kijamii, watu watakuchukulia kama uko pumba, lakini ukishaposti mambo ya akili, comedian zako ukazifanya vizuri, kipaji chako kama unachora, kama unatangaza, kama unaimba muziki, vyote kule ndio kujiuza, yani social media, yani mitandao ya kijamii.
Yeah.
Jua vizuri kucheza na hii na haya mambo, utakuwa vizuri zaidi. Na nadhani Budwaka tunafurahi sana, tukikuita tena ingine siku utakuja.
Ndakuja kabisa. Ndakuja, mambo mazuri sana na nashukuru sana kwa kunialika tena hapa. So sikuwa nategemea.
So na mimi nashukuru kwanza kwa mwaliko wenu.
Asante sana Budwaka.
Ya, ndio mzee wangu.
Kuna watu ambao wanatazama kwa sasa hawajui Budwaka ni nani. Pengine walipenda kukuona kwa zile nguo ambazo ulikuwa unapenda au ile style sana.
Azama, yani zile video zangu ambazo walipendaga sana. Oh.
Sasa tunataka watu utufanyie ka short video ambako mtu akisema kumbe ni huyu jamaa.
Na kumbe fulani huyo. Okay. So okay. Tasubiri niongee na mjomba wangu. Halo Petro. Moko byoko mbinguni. Baba tulikuwa nasema hivi jua hii siku jua iko mingi kweli. Kweli watu wote Isanamu TV wanasema jua iko mingi umpunguze. Atui malaika gani mulitafasi ya jua. Sawa sawa. Utamsalimia Yohana. Sasa tulikuwa na ubishi na ndugu zangu wamoja hivi kwa ajili ya mamangu, msubiri nimuite. Halo mama mdogo. Mko byoko Ulaya? Tulikuwa na ubishi na wenzangu huko. Asena mo Ulaya mna nyambaka. Na mo mna nyambaka. Ni hatari kweli. Sawa. Weekend nzinza. Sawa sawa.
Sawa sawa, asante sana.
Ndio ndugu wangu.
Okay, asante sana Budwaka. Anaitwa ni Ndasima.
Ya, naitwa Michael Ndasima Budwaka Bonane.
Michael Ndasima.
Ya.
Michael Ndasima Budwaka Bonane, asante sana kwa kuja. Tumecheka sana na watazamaji nahisi watacheka. Hii ilikuwa ni Talk Time ya Isanamutv. Mimi naitwa Idrisa Turia Mazmtima na nilikuwa na Budwaka the King ambaye alikuwa ni mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, na ni chao chao ni wage tu. Chao chao.